Ni saa 12 na nusu Afrika Mashariki, sawia na 11 na nusu Afrika ya Kati. Hii ni DirayaDunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Roncliffe Odit.
Hujambo msikilizaji, mimi ni Lynace Mwashighadi.
Tulionayo katika DirayaDunia.
Kama nakimbia kuuawa, nakimbia kuteswa, nafikiri serikali ya Kenya inapaswa tu kujiconfine kwenye sheria za kimataifa na wanipe ulinzi na usalama, na mimi niende mahali ambako ninataka kwenda kwa ajili ya usalama wangu.
Hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema aachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kutoroka Tanzania kwa madai ya kuhofia maisha yake.
Kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zaanza rasmi hii leo, huku wagombea 11 wakitarajiwa kuzunguka kila pembe ya nchi kuomba kura.
Na polisi nchini Kenya wawakamata watu wasiopungua 1,000 kwa kupuuza itifaki za kuzuia kuenea kwa korona, wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na ongezeko la maambukizi ya virusi hivyo.
Ilikuwa ni saa 4:30 Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 7 asubuhi. Nilimwacha mzazi wangu tukiwa tumeongea vizuri, nikatoka nikaenda kwa mkutano. Kurudi nikapata mzazi wangu ndio ameuliwa ama amemchinja babangu.
Na kwa nini wazee katika eneo la Kilifi huko Kenya wanauawa kwa kisingizio cha uchawi?
Viwanjani, nyota wa zamani wa Cameroon Samuel Eto'o anusurika na ajali ya gari na Arsenal kuzabwa 3-0.
Arsenal hawakuweza kukaba vizuri kwenye kiungo ili kuhakikisha kuna usalama kwenye safu ya ulinzi.
Sikiliza makala ya spoti. Mimi ni Yves Bucyana.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Rais mteule wa Marekani Joe Biden amepanga kuipa kipaumbele suala la kukabiliana na janga la virusi vya korona kufuatia ushindi wake katika uchaguzi uliopita dhidi ya Donald Trump. Na tayari Bwana Biden ameteua jopo lake la kumshauri kuhusu maswala ya korona, ambapo afisa mmoja wa kiafya aliyetimuliwa na Bwana Trump kwa kulalamikia jinsi janga hilo lilivyoshughulikiwa ni mmoja wanajopo wa kamati ya rais mteule wa Marekani. Akitangaza hatua za mwanzo katika mpango wake wa mpito, kikosi chake kimesema kuwa zoezi la upimaji wa virusi vya korona litakuwa kwa kiwango kikubwa na Wamarekani watashauriwa kuvaa barakoa. Kufikia wakati huu zaidi ya Wamarekani 237,000 wamefariki kutokana na virusi vya korona, huku wengine milioni 9.9 wakiambukizwa virusi hivyo. Lakini hadi sasa Bwana Trump ametoa madai ambayo hayana uthibitisho wowote wa kuwepo kwa udanganyifu katika uchaguzi, lakini maafisa wa uchaguzi nchini humo wamesema kuwa hakuna ushahidi wowote. Zoezi la kuhesabu kura zinaendelea nchini Myanmar kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumapili, huku Aung San Suu Kyi akitarajiwa kushinda kirahisi pingamizi. Mamilioni raia wa taifa hilo walijitokeza kwa wingi kupiga kura katika uchaguzi huo ambao ni wa pili tu tangu utawala wa jeshi ulipomalizika mwaka 2011 nchini humo. Katika uchaguzi wa kwanza, Bishi alishinda kwa kishindo na kuingia katika makubaliano ya kugawa madaraka na majenerali ambao hadi sasa bado wana nguvu kubwa sana katika taifa hilo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Shadrack Mwansasu.
Tume ya uchaguzi ya Myanmar inatarajiwa kutangaza matokeo ya awali ya uchaguzi hii leo. Siku ya Jumapili, maelfu ya wafuasi wa Bi Suu Kyi walikusanyika nje ya makao makuu ya chama chake wakipeperusha bendera na kuimba nyimbo za kumsifu kiongozi wao. Licha ya umaarufu wa Bi Suu Kyi kuwa mshindi wa tuzo ya Nobel, sifa zake zimeshuka kote ulimwenguni kutokana na namna alivyoshughulikia mzozo wa jamii ya Warohingya. Mamia ya maelfu ya Waislamu wa jamii ya Rohingya walikimbia makazi yao ili kuepuka msako wa jeshi mwaka 2017 kwa kile Umoja wa Mataifa ulitaja kama utakaso wa kikabila. Hata hivyo, jeshi la Myanmar limesema kuwa msako huo ulikuwa umewalenga wanamgambo tu. Lakini watu walioteuliwa kuangalia uchaguzi huo wa Myanmar wamehoji kwamba uchaguzi huo ulikuwa wa haki kutokana na jamii ya watu wa Rohingya kunyimwa haki zao za kimsingi.
Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametetea operesheni ya kijeshi inayoendelea katika jimbo la Tigray lililo kaskazini mwa Ethiopia, akipuuza onyo iliyotolewa kuwa operesheni hiyo inaweza kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe. Abiy amesema kuwa wasiwasi kwamba taifa la Ethiopia linaweza kuingia katika machafuko hayana msingi wowote na wanaosema hivyo hawaelewi hali halisi ilivyo kwa sasa. Lakini uongozi katika jimbo la Tigray umesema kuwa vikosi vya serikali kuu vimefanya mashambulizi zaidi ya 10 ya angani katika siku za hivi karibuni. Siku ya Jumapili, wakuu wa jimbo la Tigray walitoa wito wa Umoja wa Afrika kuingilia kati ili kuzuia Ethiopia isiingie katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mustakabali wa kisiasa wa Libya unajadiliwa nchini Tunisia, huku ikijumuisha vigogo wa kisiasa katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Mazungumzo hayo ya kisiasa yanayosimamiwa na Umoja wa Mataifa yanaanza hii leo mjini Tunis. Mazungumzo hayo ya ana kwa ana yanakuja baada ya yale yaliyofanyika kwa njia ya mtandao iliyofuatiwa kwa utiaji saini ya kusitisha mapigano yaliyofanyika mjini Geneva mwezi uliopita baina ya makundi ya wapiganaji. Taarifa ya Rana Jawad inasimuliwa na Leonard Mobali.
Mazungumzo hayo ya Libya yanawakutanisha jumla ya wawakilishi 75 kutoka majimbo matatu ya taifa hilo, ikiwemo makundi ya kikabila na makundi ya kisiasa. Usimamizi wa mazungumzo hayo upo chini ya udhamini wa uwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Libya, na matumaini ni kwamba wiki chache zijazo kutafanyika mazungumzo katika makao makuu ya nchi jirani ya Tunisia, na ni mkutano huo unaotarajiwa kufikia makubaliano ya kisiasa kuhusiana na muda wa uchaguzi. Akizungumza na waandishi wa habari, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Libya Stephen Williams ameuelezea mkutano huo kama fursa muhimu na akawataka wahusika kufikia mwafaka kwa maslahi ya taifa lao.
Na hatimaye ni kwamba shirika moja la kimataifa la kutoa misaada limeonya kuwa kufungwa kwa makambi za wakimbizi nchini Iraq kunaweza kuwaacha zaidi ya watu 100,000 bila makao huku majira ya baridi yakikaribia nchini humo. Shirika hilo la Norwegian Refugee Council limesema kwamba watu katika makambi za wakimbizi mjini Baghdad, Kabala, Kirkuk na maeneo mengine wanaambiwa kuondoka katika makambi hayo bila kutolewa taarifa ya mapema. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM na Voice of Karamoja. Pia unaweza kutusikiliza kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Lynace Mwashighadi na mwenzangu ni Roncliffe Odit.
Shukran sana Lynace, na tuanzie taarifa yetu kuu jioni hii ambapo aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini nchini Tanzania Godbless Lema ameachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kukamatwa kwa madai ya kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa wakili wake George Wajackoyah, Lema ambaye alikuwa ameambatana na familia yake alikuwa akielekea Nairobi pale alipokamatwa na alikuwa akienda huko kwa ajili ya kutafuta makazi ya muda kwa kuhofia maisha yake. Baada ya kuachiliwa, Lema amewaeleza wanahabari kwamba alitoroka Tanzania akihofia uhai wake baada ya kupokea vitisho.
Sijakimbia njaa nyumbani na sijaja Kenya kutafuta ajira wala sikuja Kenya kutafuta kazi. Nimeacha mahali pazuri sana pa kulala, nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu. Nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu. Nimekuja kutafuta hifadhi ya kutafuta uhai wangu. Nazo taarifa na nimezithibitisha kwamba nilikuwa napaswa kuwa hited ama kuumizwa vibaya sana, na sikupaswa kuzipuuzia taarifa hizo. Huko nyuma nimezika rafiki zangu wengi na wengine wamepotea, waliopata taarifa kama hizo wakapuuza. Tulipata taarifa za kushambuliwa Mheshimiwa Lissu siku za nyuma, mgombea wetu urais wa kiti cha urais kilichopita, hatukuchukulia maanani. Alipigwa risasi, nilikaa naye hospitali hapa Nairobi takriban miezi 4. Rafiki yetu mwingine kiongozi wa mkoa wa Geita alipata taarifa kwamba atashambuliwa, atauawa, akutilia maanani, akauawa. Rafiki yetu mwingine Beni Sanane mpaka leo amepotea, akutilia maanani. Sasa mimi nimepokea hizi taarifa na nimezifuatilia, nikarealize ni kweli. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu na marafiki wengi, familia zangu, ndugu jamaa wapo, kwamba nakimbia kwenye nchi ambayo zamani ilikuwa ni lulu ya amani ya Afrika. Mimi sikuja hapa kama sikuja hapa ambapo sio halali, nimekuja kihalali.
Sasa kama nilikuwa natoroka kuuawa, alafu unaniambia niende kwenye mamlaka ya Tanzania nikagonge stempu, wangenirudisha kama ambavyo leo wamerudisha mbunge wetu mwingine huko Tanzania, anaitwa Lazaro Nyalandu. Sifikirii kukaa uhamishoni muda mrefu sana. I organize myself, akili na prayer vile vile, kwa sababu nimeacha ndugu, marafiki na jamaa. Tarudi nyumbani kusaidia ndugu zangu, lakini for this time ambako hii ile issue ya kuwa heated imekuwa so serious, nimeona kwanza nitoe space ili mke na watoto wakae salama. For sometimes wamekuwa kwenye mashaka makubwa sana, na niseme tu taarifa nilizonazo nimethibitisha kwamba kulikuwa kuna mpango mbaya sana. Sikuaga hata viongozi wangu wa chama, nilitaka niwaage nikiwa nimeshatoka nje ya Tanzania.
Naam, kama unavyomsikia hapo ni Godbless Lema ambaye ni alikuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini akielezea kwa nini alitoroka Tanzania. Juhudi zetu za kutafuta maafisa wa serikali akiwemo msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Abbas ili kuweza kupata kauli ya serikali kuhusiana na taarifa hiyo bado hazijafua dafu, lakini tunaendelea kutafuta kauli ya serikali na punde tutakapoipata basi tutaweza kuipeperusha.
Naam, lakini sheria za kimataifa zinasemaje kuhusu mtu anayetafuta hifadhi katika taifa lingine? Awali nimemuuliza swali hilo Daktari Mustafa Yusuf wa taasisi ya HON jijini Nairobi, Kenya.
Sheria ya kimataifa inasema bayana kuwa ikiwa mtu yoyote yule ako hatarini ama maisha yake imo hatarini na anakimbilia, anahitaji hifadhi, basi ni lazima lile nchi ambayo yeye mkimbizi amekimbilia ni lazima apewe hifadhi kwa muda.
Na mchakato huu kwa mara nyingi hutegemea ama huangazia vigezo gani?
Huwa inaangazia vigezo ya kwa kimombo tunaweza kuita international humanitarian law, ambayo hii sheria ya kimataifa kuhusu masala ya kibinadamu inasema kuwa ikiwa kuna vita, ikiwa kuna tahadhari ya kama vile floods, njaa na kadhalika, kuwa mtu yeyote ambaye anahitaji uhifadhi na amefika ndani ya nchi ambayo maisha yake inaweza kuhifadhiwa na yeye anaweza kuhifadhiwa, basi inafaa apewe hifadhi na nchi hiyo.
Na kuhusiana na iwapo mtu anahisi usalama wake upo hatarini, pia sheria hizo zinaangazia masuala kama hayo?
Zinaangazia masuala kama hayo, kama vile vita ambavyo vinavyoendelea kama vile Syria, Iraq, Somalia, hata hivi sasa nchi ya Uhabeshi ambayo vita vimeanza kule katika taifa la Tigray. Utaona kuwa sheria za kimataifa ambazo zimetiwa sahihi na nchi nyingi duniani ni moja kwa moja kuwa inasema yule mkimbizi ni lazima apewe hifadhi.
Je, taifa analokimbilia mkimbizi linaweza kumkataa kweli?
Ukiangalia kwa karibu sana sheria hii, taifa ambalo mkimbizi anakimbilia haliwezi kumkataa yule mkimbizi iwapo ni bayana na nchi hiyo imebainisha kuwa kuna vita ndani ya nchi ambayo mkimbizi amekimbia, na huyo huyo mkimbizi ama wakimbizi wanahofia maisha yao. Kwa hiyo hawana budi, ni lazima wawapatie hifadhi ya muda, hata kama wao hawana information kuwa kuna tatizo katika nchi fulani, ni lazima wapatie hifadhi ya dharura ili wao wachunguze kama kweli maisha ya wale ambao wanakimbia, wakimbizi, je, imo hatarini? Na kama ipo hatarini, basi ni lazima wawapatie hifadhi.
Dr. Mustafa Yusuf huyo wa taasisi ya HON akiongea na mwenzangu Lynace Mwashighadi. Tusonge mbele sasa na kiongozi wa mkoa wa Tigray nchini Ethiopia ameutaka Umoja wa Afrika kuingilia kati ili kuzuia nchi hiyo isiingie katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Matamshi yake yanajiri wakati waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akisema alilazimika kutuma wanajeshi kutokana na makosa kadhaa yaliyofanywa na viongozi wa mkoa huo wa Tigray. Fatma Abdullah na maelezo zaidi.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter, waziri mkuu huyo wa Ethiopia Abiy Ahmed ametupilia mbali madai ya vyombo vya habari kwamba taifa hilo linaweza kuanguka kutokana na mapigano yanayoendelea katika eneo lililopo kaskazini mwa Tigray. Nukuu ya ujumbe wa waziri huyo Abiy Ahmed katika ukurasa wake wa Twitter umeeleza kuwa kuhusiana na swala kwamba Ethiopia itaanguka ni uvumi na matokeo ya kutoelewa uhalisia wa jambo lenyewe kwa undani. Ameongeza kuwa utawala wao wa sheria unaruhusu kama taifa huru kuendesha operesheni ili kulinda maslahi yake ya ndani.
Ambapo hatua hiyo itamalizika hivi karibuni kwa kutokomeza machafuko hayo. Waziri huyo pia amefafanua kwamba hatua hizo za kijeshi ziliandaliwa kwa lengo la kuondosha vitisho dhidi ya amani. Hapo jana, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitoa wito kwa jumuiya za mataifa ambazo zilipendekeza kusitishwa kwa operesheni kwamba wanapaswa kuelewa hatua zilizochukuliwa na jeshi dhidi ya wapiganaji wa Tigray People's Liberation Front wanaoongoza jimbo hilo. Operesheni hii iliyoanza Novemba 4 ina lengo kuwaondoa maafisa wa TPLF na kuunda uongozi wa mpito huko Tigray.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Kama nakimbia kuuawa, nakimbia kuteswa, nafikiri serikali ya Kenya inapaswa tu kujiconfine kwenye sheria za kimataifa na wanipe ulinzi na usalama, na mimi niende mahali ambako ninataka kwenda kwa ajili ya usalama wangu.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema aachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kutoroka Tanzania kwa madai ya kuhofia maisha yake. Na kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zimeanza rasmi hii leo.
Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hii leo, ukiona mi Roncliffe Odit, mwenzangu ni Lynace Mwashighadi. Polisi nchini Kenya wamewakamata watu wasiopungua 1,000 kwa kupuuza itifaki za kuzuia kuenea kwa korona, wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya virusi hivyo. Mamlaka husika inasema watu wengi waliowekwa kizuizini walipatikana kwenye baa masaa kadhaa baada ya amri ya kutotoka nje usiku iliyowekwa tangia mwezi Machi. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Polisi nchini Kenya wamekuwa wakiendesha msako katika vilabu vya pombe na maeneo ya burudani za michezo kwa nchi nzima ambayo yameamriwa kusitisha shughuli zake kupisha wimbi la pili la mlipuko wa virusi vya korona. Mapema mwishoni mwa juma, mamia ya watu kadhaa waliokuwa katika maeneo ya burudani walikamatwa kwa kosa la kushindwa kuheshimu sheria za uvaaji barakoa na kuwa katika maeneo hayo baada ya muda wa saa 3 usiku uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Polisi wanasema kuwa wote waliokamatwa watafikishwa mahakamani na kutakiwa kulipa adhabu ya dola 200. Vilabu kadhaa vya pombe vilibainika kuendesha shughuli zake baada ya muda wa kazi uliowekwa kisheria na wamefutiwa leseni zao, na mamlaka zinasema kwamba leseni hizo hazitasajiliwa tena. Wengine kadhaa waliwekwa chini ya ulinzi katika miji kadhaa kwa kosa la kutokuvaa barakoa ambazo kwa sasa ni lazima kwa kila mtu anapokuwa katika maeneo ya mkusanyiko. Hatua hizi ni moja ya utekelezaji wa amri iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta katika kujaribu kuzuia kuenea kwa virusi vya korona ambavyo safari hii vimeanzia maeneo ya vijijini kwa jamii za watu wa bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya. Kenya hadi sasa imeripoti vifo zaidi ya 1,000 kutokana na virusi vya korona, huku watu 62,000 wakiambukizwa virusi hivyo. Leonard Mubali, BBC.
Shukran Leonard Mubali kwa taarifa hiyo. Sasa chanjo ya kwanza ya virusi vya korona inayoweza kuzuia zaidi ya asilimia 90 ya watu kupata virusi hivyo iko njiani kupatikana. Utafiti wa awali unaoendeshwa na wavumbuzi kutoka Pfizer and BioNTech umeashiria siku nzuri kwa wanasayansi na kila mtu duniani. Ann Ngugi na maelezo zaidi.
Chanjo yao imewafanyia jaribio watu 43,500 kutoka nchi sita na hakuna wasiwasi wa usalama wao ulioibuka. Makampuni yamepanga kuomba ruhusa ya dharura ya kutumia chanjo hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Chanjo hiyo inayoonekana kuwa tiba nzuri na inaonekana kuwa njia sahihi ya kukabiliana na marufuku zilizowekwa dhidi ya korona na maisha kurejea kuwa kama ya kawaida. Kuna hatua kadhaa za kumaliza jaribio hilo, lakini jaribio hili ni la kwanza kuonyesha matokeo ya namna hiyo. Jaribio hili limetumia sindano na vina vya virusi ili kuweka sawa mfumo wa kinga. Majaribio ya awali yanaonyesha kuwa chanjo inaweza kuweka sawa kinga za mwili na mfumo mwingine wa kinga ya seli katika kukabiliana na virusi vya korona. Dozi mbili ndani ya wiki 3 ndiyo inayohitajika. Majaribio hayo yamefanyika Marekani, Ujerumani, nchi ya Brazil, Argentina, Afrika Kusini na Uturuki. Inaonyesha kuwa ina kinga kwa asilimia 90 ndani ya siku 7 baada ya kupata dozi ya pili. Kampuni ya Pfizer inaamini kuwa inaweza kutoa dozi milioni 50 mwishoni mwa mwaka huu na bilioni 1.3 mwishoni mwa mwaka 2021.
Ingawa kuna changamoto za kitakwimu kwa kuwa chanjo hiyo inahitajika kuhifadhiwa kwa kiwango fulani cha ubaridi, kuna maswali kuhusu chanjo hiyo inaweza kudumu kwa muda gani, na kampuni hazijaweza kuwasilisha jinsi chanjo hiyo inavyoweza kufanya kazi kulingana na umri tofauti tofauti. Data zinaeleza kuwa huu sio utafiti wa mwisho. Hii imejumuisha watu 94 waliojitolea kupima korona, na ufanisi halisi wa chanjo unaweza kubadilika wakati matokeo kamili yatakapohakikiwa. Kampuni hizo zimesema zitawasilisha data kamili wiki ya tatu ya mwezi Novemba ili kuipeleka chanjo yao kwa wasimamizi. Mpaka sasa sio rahisi kwa nchi kuanza kufanya kampeni za chanjo. Uingereza tayari imeitisha dozi milioni 30.
Nafikiri ni habari njema sana hiyo Lynace, ikizingatiwa kwamba sasa chanjo hii inaweza kwa angalau asilimia 90,
Naam, kwa hiyo asilimia 10 peke yake kabisa.
ambayo ni wewe mwenyewe ujilinde sasa. Habari njema. Ukitaka kusoma taarifa hiyo kwa kina zaidi tembelea ukurasa wetu wa mtandao bbcswahili.com, na pale kuna swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Je, hii chanjo ya virusi vya korona itapatikana kwa mataifa ambayo ni tajiri peke yake? Maanake wengi wanaoishi Afrika wana wasiwasi, mara iwe inauzwa, huna senti za kula, utapata za kununua chanjo?
Kuna sawa,
Ni swali gumu sana, lakini katika mtandao wetu bbcswahili.com ukifika pale utaweza kupata swali. Sasa jibu la swali hilo. Sasa tusalie bado katika taarifa za jinamizi la korona, na jumla ya watu milioni 50 kote duniani sasa wameambukizwa virusi hivyo tangu kuzuka kwa janga hili, na ni nchi kadhaa zinaendelea kurekodi visa vipya. Caro Robi na taarifa hiyo kwa kina.
Zaidi ya watu milioni 1.25 wameshafariki dunia kutokana na maradhi ya COVID-19. Hayo ni kulingana na chuo kikuu cha Johns Hopkins kinachofuatilia na kutafiti mwenendo wa virusi vya korona ulimwenguni. Hata hivyo, inakadiriwa kuwa idadi ya waathiriwa huenda ikawa juu zaidi ya hiyo inayoripotiwa kwa sababu nchi nyingi hazina uwezo wa kufanya vipimo kubaini idadi halisi ya walioambukizwa. Wimbi la pili la virusi hivyo vimesababisha robo ya visa vyote, huku bara Ulaya kwa mara nyingine likionekana kuathirika zaidi na maambukizi na vifo. Takriban watu milioni 12.5 wameathirika na wengine zaidi ya 300,000 wamefariki dunia barani humo mwaka huu. Ufaransa jana ilirekodi visa vipya 38,000 siku moja baada ya kuripoti visa zaidi ya 86,000. Maafisa wa afya wamesema kuna itilafu ya kukusanya data nchini humo na watarekebisha hali hiyo leo Jumatatu. Uingereza ambayo imeshuhudia idadi kubwa zaidi ya vifo vya korona Ulaya, jana kulikuwa na visa vipya 20,000 vya maambukizi na vifo 156. Ureno leo inaanza kutekeleza amri ya kutotoka nje usiku, nayo Uswizi inatuma wanajeshi 200 wa akiba kusaidia mahospitali nchini humo kumudu mzigo wa kuwashughulikia wagonjwa. Nchini Marekani, watu wasiopungua milioni 10 wameambukizwa korona, huku taifa hilo likishuhudia maambukizi ya zaidi ya 100,000 kwa siku kwa siku tatu zilizopita mfululizo. Rais mteule wa Marekani Joe Biden ameahidi kushughulikia ipasavyo suala hilo, mtizamo tofauti na mtangulizi wake Bwana Donald Trump ambaye mara kwa mara alipuuza uzito wa janga hilo. Algeria nayo imerefusha amri ya kutotoka nje usiku hadi majimbo mengine 9 baada ya 20 kati ya 48 kuwekwa katika kafyu. Afya ya rais wa Algeria Abdelmadjid Tebboune anayeugua korona inasemekana kuimarika kufuatia kupelekwa kwa matibabu nchini Ujerumani mwishoni mwa mwezi uliopita.
Naam, Caro Robi huyo akitupatia taswira ya maeneo mbalimbali kote duniani. Kumbuka kwamba watafiti wa tiba bado wanasema lazima uendelee kujilinda wewe binafsi kwa kufanya yale mambo matano ambayo lazima ufanye, Lynace. Jambo la kwanza, kwa maji na tiririka na sabuni.
kuosha mikono,
Jambo la pili, kila wakati ambapo uko katika maeneo ya umma.
kuvaa barakoa
Jambo la tatu,
wakati unapopiga chafya, tafadhali uangalie mahali ulipo, kama uko mahali pa umma tu.
tumia kiwiko kuweza kujilinda.
Naam.
Jambo la nne, kuepuka mikusanyiko mahali ambapo watu.
Misongamano ya watu,
Na jambo la tano, kuepuka safari ambazo si lazima. Tafadhali ukiweza bado kaa nyumbani, kwa sababu kila unapotangamana na watu
unaongeza ya kuambukizwa.
athari ama uwezo wako kuweza kuambukizwa. Kwa hivyo muhimu sana hilo. Katika ukurasa wetu wa Facebook, Song Obina Omariba anasema anatupata kwa njia kikamilifu kabisa akiwa nchini Kenya. Asante sana. Vile vile Abdalla Masinde kutoka Dar es Salaam, shukran sana. Daniel Maguso ana swali ambalo wengi wamekuwa wakijiuliza, je, ile dawa ya Madagascar ili kwenda wapi? Nenda katika mtandao wetu wa bbcswahili.com utapata jibu la swali hilo ambalo umeuliza ndugu Yetu Daniel Magusu kuhusiana na ile dawa ambayo awali watu walikuwa wakisifu sana. Asante vile vile Mbarikiwa Kaondo na John Lukwama kutoka Tanzania, Victor Madede vile vile ukiwa Kigamboni, Dar es Salaam, shukran sana. Sasa moja kwa moja taarifa za spoti, tuelekee viwanjani na mwenzetu Ive Buchana.
Nahodha wa zamani wa Cameroon Samuel Eto'o amenusurika bila kujeruhiwa kutokana na ajali ya gari siku ya Jumapili. Eto'o mwenye umri wa miaka 39 alikuwa akisafiri kati ya Douala na Bafoussam nchini Cameroon wakati gari lake alilokuwa akisafiria lilihusika katika kugongana uso kwa uso na basi. Msemaji wa Eto'o Frank Happy aliambia BBC kwamba nyota huyo zamani wa Barcelona hakuwa na majeraha baada ya kutembelea hospitali kwa uchunguzi. Kwingineko England, Arsenal jana ilichapwa na Aston Villa bao 3 bila majibu uwanja wa Emirates, mechi ya ligi kuu ya soka. Ni wiki moja tu baada ya Arsenal kuitandika Manchester United 1-0 Old Trafford, wengi wakidhani mambo yamenyooka upande wa Gunners, lakini kulingana na wachambuzi wa soka mambo bado upande wa Arsenal na kazi bado ipo kabla ya kuanza kufikiria timu hiyo kuingia katika nne bora. Abdul Jabbar Romario ni mchambuzi wa soka, yuko mjini Kigali.
Kichapo cha Arsenal kilionyesha ishara kubwa sana kwamba akiwa hayumo tu kidogo tu huyo Partey, pengo lilionekana kubwa sana, na Arsenal hawakuweza kukaba vizuri kwenye kiungo, viungo wakabaji, ili kuhakikisha kuna usalama kwenye safu ya ulinzi. Lakini jambo la kushangaa sana ni kwamba hawatengenezi nafasi nyingi za kufunga. Katika mechi 9, mechi 8 wameshafunga goli 9. Ni kitu ambacho Arteta anatakiwa afanyie kazi wakiwa watamaliza kwenye timu nne bora. Hawatengenezi nafasi za kufunga, ndio maana hatumuoni Aubameyang. Ni mfungaji mzuri, lakini hapati nafasi za kufunga. Ni jambo la kufanyia kazi, ingawa kweli Arsenal itamaliza katika timu nne bora Uingereza na kushiriki mashindano ya Champions League, na wanatakiwa wawe makini sana, wajue kwamba pointi 3 za Manchester ni sawa na pointi 3 za Aston Villa. Bila hivyo wakikosa umakini, basi Arsenal inaweza ikamaliza nje ya timu nne bora.
Wakati huo huo, bingwa mtetezi Liverpool ilitoka sare ya bao 1 na Manchester City kwenye uwanja wa Etihad, na mapema jana Leicester City ilifunga Wolverhampton 1-0. Kabla ya kuangalia matokeo ya ligi nyingine Ulaya, kwanza tupate tetesi za usajili barani Ulaya na Paula Odek.
Mkufunzi wa zamani wa Chelsea Antonio Conte ana matumaini ya kumsaini kiungo wa kati wa Ufaransa N'Golo Kante kujiunga na Inter Milan msimu ujao, lakini Real Madrid pia inamchunguza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29. Aliyekuwa winga wa Manchester United Memphis Depay mwenye umri wa miaka 26 amekerwa kusalia Lyon na kwamba mshambuliaji huyo wa Uholanzi bado anaivutia Barcelona. AC Milan inajaribu kuona iwapo Manchester United itakuwa na hamu ya kumuuza mchezaji wa Portugal Diogo Dalot mwenye umri wa miaka 21 kufuatia kukamilika kwa mkataba wake na klabu hiyo. Mkufunzi wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer bado anaungwa mkono na wachezaji wake licha kwamba timu hiyo kutokuwa na matokeo bora. Mechi ya kombe la mabingwa ya Liverpool dhidi ya klabu ya FC Midtjylland mwezi ujao huenda isichezwe kutokana na masharti mapya ya serikali kuhusu marufuku ya usafiri wa raia wasio raia wa Uingereza waliowasili kutoka Denmark. Jose Mourinho ameonyesha kwamba ndiye kocha mzuri wa Tottenham Hotspur ambaye anaweza kuwashindia taji klabu hiyo kutokana na mbinu zake za kuzungumza na wachezaji wake. Mkufunzi wa klabu ya PSG Thomas Tuchel anasema kwamba mchezaji wa zamani wa Manchester United na Uhispania Ander Herrera alijitolea kwa hali na mali wakati ambapo alikuwa akimsifu katika chumba cha maandalizi katika ushindi dhidi ya klabu ya Rennes wiki iliyopita. Na mshambuliaji wa Everton Moise Kean ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya PSG ametajwa kuwa muhimu sana na Thomas Tuchel baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 20 kufunga magoli 5 kati ya mechi 5.
Katika viwanja mbalimbali Ulaya, Real Madrid ilinyukwa na Valencia bao 4-1 jana katika ligi ya La Liga ambayo hivi sasa inaongozwa na Sociedad. Nchini Italia, Juventus ilitoka sare ya kufungana bao 1 na timu ya Lazio.
huku Napoli ikifunga Bologna 1-0 na AC Milan kutoka sare ya bao 2 dhidi ya Verona, AC Milan ikiwa bado inaongoza ligi na alama 17. Hizo ndizo dondoo za spoti. Mimi ni Yves Bucyana.
Ndo mambo ya spoti hayo. Ukitaka tetesi za soka kwa kina zaidi, tembelea mtandao wetu bbcswahili.com uweze kujua nani na nani. Mkufunzi wa zamani wa Chelsea Antonio Conte ana matumaini ya kumsaini N'Golo Kante. Wewe kama mtu wa Chelsea una raha.
Raha ipo.
BBC.
Hii ni Global Newsbeat, mimi ni Phyllis Mwote. Mchekeshaji wa Kenya Elsie Majimbo amewapiku wasanii kutoka nchi mbalimbali Afrika na kupata ushindi katika tuzo za E-Peoples, kipengele cha nyota bora zaidi wa mitandao ya kijamii barani Afrika. Mwanadada huyu machachari alikuwa akiwania kipengele hicho na watu wengine saba, akiwemo msanii nyota wa Afrika Kusini Sho Madjozi. Tuzo hizo ambazo hufanyika nchini Marekani mwaka huu zilifanyika kupitia njia ya video kutokana na janga la virusi vya korona.
BBC.
Mashabiki wa kundi la mziki la BTS kutoka Korea wanafurahi kufahamu Suga Min Yoongi anaendelea kupata afueni ya haraka. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 27 hatakuwa na kundi hilo kwa muda mrefu baada ya kufanyiwa upasuaji wa bega jana. BTS inaendelea kujizoelea umaarufu mkubwa na kibao chao cha kwanza kuwahi kuimbwa kwenye lugha ya Kiingereza cha Dynamite. Kwenye habari zingine za kimziki pia, Jesy Nelson amejiondoa kwenye fainali ya kipindi na wanabendi wenzake cha mashindano ya mziki ya Little Mix The Search. Jesy alitarajiwa kuungana na wenzake katika kipindi hicho cha mashindano cha BBC, lakini msemaji wa kundi hilo anasema afya yake ni dhaifu. Little Mix wenyewe wametamba kwa vibao mbalimbali ikiwemo hiki.
BBC.
Burna Boy ametangaza tamasha ya Live from London ambayo ni tamasha ya moja kwa moja itakayofanyika baadaye mwezi huu. Nyota huyo kutoka Nigeria anaendelea kunadi albamu yake mpya ya Twice as Tall kwenye tamasha hilo litakalofanyika katika ukumbi wa O2 Academy Brixton jijini London tarehe 18 mwezi wa Novemba. Wiki iliyopita Burna Boy aliachia wimbo huu wa 2010-20 ambao unazungumza juu ya unyama wa polisi unaofanywa na kikosi maalum cha kupambana na ujambazi cha SARS. Hayo yakijiri, kumekuwa na ripoti za maandamano mapya yaliyopangwa kufanyika leo Jumatatu nchini humo. Hii ni Global Newsbeat.
BBC.
Shukran Phyllis Mwatee. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Lynace Mwashighadi na mwenzangu ni Roncliffe Odit. Je, wewe huweka akiba ya fedha zako? Na iwapo jibu ni ndio, je, hela zako unaziweka kwenye benki, kwenye simu au unazificha kwenye godoro? Baadhi ya watu hasa wanawake hupendelea kuweka fedha zao katika vyama vya ushirika na wamejiendeleza sana kimaisha kupitia vyama hivyo. Taarifa hii ya BBC Biashara inaangazia jinsi vyama vya uwekezaji vinavyoendelea kupata umaarufu nchini Nigeria, hasa miongoni mwa vijana.
Idadi ya wale walio katika mifumo rasmi ya kifedha kusini mwa jangwa la Sahara ni asilimia 43, ishara kuwa mifumo hii haina mnato. Teresa Adedigba anasimamia kikundi cha uhifadhi hela kwa kupokezana zamu miongoni mwa wale wasio na mifumo rasmi ya uhifadhi hela. Anahoji kuwa wanasisitiza umuhimu wa kuhifadhi hela dhidi ya uwekezaji.
So I started basically with 7 members.
Tulianza tukiwa wanachama saba, wote hao ni marafiki. Tulianza kwa $5.02 kila siku kwa siku 7 na kila mmoja alipokezwa $36. Tuliendelea kupata umaarufu na leo hii kikundi hiki kina wanachama 150. Baadhi huniletea pesa taslimu huku wengine wakitumia mfumo wa benki moja kwa moja. Niligundua kuwa wafanyabiashara wengi hawana uzoefu wa kuweka akiba ya hela. Kwa hivyo mimi hufanya zamu ya ni nani anayepokea mgao wa hela wakati upi, ijapokuwa Wapo wale wanaosisitiza kupokezwa nyakati fulani. Kwa hivyo mimi hujaribu kuwapa zamu inayoendana na matamanio yao. Yule alikusanya hela mwisho katika awamu ya awali hupokezwa mapema katika awamu inayofuata.
Nchini Nigeria, wakusanyaji hela wa kuenda sehemu hadi nyingine wameshamiri. Utawakuta wakitoka mtaa hadi mwingine wakikusanya hela za washirika wao. Leo hii natafuta mmoja wao kufahamu namna shughuli hii inavyotekelezwa.
Kuna watu 200 katika sajili yangu, wafanyikazi za sulubu, wafanyikazi wa rejareja, hali kadhalika.
Mamia mbili hawa ni sharti wafuatilizie kila siku.
Ndiyo, huenda kuchukua michango yao kila siku kuanzia saa 9 dhuhuri hadi saa 2 usiku. Wanachama huwa wanatengeneza hela katika biashara zao. Kuna faida nyingi katika hili kwa kuwa wengi wao hawawezi kujihifadhia hela zao wenyewe. Wengine wanahofia pesa zao zitaibwa majumbani, ndiposa wanazileta hapa tuwahifadhie. Kile wanachoweza kumudu ndicho wanachohifadhi. Uhifadhi huu umewaendeleza wengi. Wapo walionunua magari na kujenga nyumba kutokana na mfumo huu.
Lakini ni nini hasa kinachotofautisha mifumo hii ya uhifadhi hela isiyo rasmi na ile ya kisasa? Bila shaka ni uwekezaji. Huku gharama ya maisha ikipanda nchini Nigeria, wengi hudondoa hela za akiba. Hata hivyo, chipukizi wengi nchini humu wanajibidiisha kwa kutafuta namna za kuwekeza hela zao. Leo nakutana naye Tommy Balogun na wanachama wa vuguvugu la kuweka akiba almaarufu Green Investment Club. Wana wanachama 300,000 katika mataifa 15 barani na akiba isiyopungua dola milioni 9.
Pindi nilipohitimu shahada ya uzamili katika usimamizi wa biashara, nilifahamu fika kuwa nastahili kuaminika katika matumizi yangu ya hela. Nikiwa na wenzangu, tulibuni kikundi cha uwekezaji, kisha nikaanza kutoa simulizi zangu katika mtandao wa kijamii, na hapo ndipo nilipogundua kuwa kuna watu wengi ambao wanatamani kujifunza zaidi kutoka kwangu. Ndiyo maana nilibuni kikundi cha kijamii cha uwekezaji. Mwaka huu pekee tumefanya miamala ya kima cha zaidi ya dola milioni 6.3.
Nam, ni taarifa ya biashara hiyo kuhusiana na kuwekeza ama kuweka akiba. Sasa tuelekee kwa siasa za Marekani. Serikali za Urusi na China zimedai kuwa hazitampongeza Joe Biden kama rais mteule wa Marekani hadi pale matokeo rasmi yatakapothibitishwa. Rais mteule Joe Biden bado hajapokea ujumbe wowote kutoka Moscow au Beijing. Urusi inasema inafuatilia kwa karibu hatua iliyochukuliwa na Rais Donald Trump ya kuwasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi huo, lakini ikasisitiza kwamba Rais Vladimir Putin atafanya kazi na kiongozi yeyote wa Marekani. Kwa upande wake, China imesema inafuatilia kwa ukaribu hali ilivyo nchini Marekani na kusema kuwa itakubali matokeo ya uchaguzi huo yatakayotambuliwa kulingana na sheria na taratibu za Marekani. Timu ya Joe Biden tayari imeanza maandalizi kamili ya kuchukua ofisi mnamo Januari, kama anavyoripoti Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam.
Akitangaza hatua za awali kukabiliana na virusi vya korona kupitia kikosi kazi cha rais huyo mteule wa Marekani Joe Biden, kinasema kwamba kutakuwa na upimaji zaidi huku watu wakitakiwa kuvalia barakoa. Timu ya Biden imesema itahakikisha Wamarekani wote wanapata upimaji wa kawaida na bure ili kutoa taswira halisi ya hali ya maambukizi ilivyo. Bwana Biden pia anataka sheria zitakazoagiza uvaaji wa barakoa kote Marekani na anasema hii inaweza kuokoa maisha ya maelfu ya raia wake. Leo Jumatatu, Biden anatarajiwa kuteua wajumbe 12 ambao watashughulikia masuala ya korona. Lakini mbali na mikakati ya kukabiliana na virusi vya korona, katika hotuba yake ya kwanza, rais huyo mteule wa Marekani anasema ni wakati sasa wa kuikomboa Marekani, huku akiapa kuto kuwagawanya wananchi wake bali kuwaunganisha. Akiwahutubia wafuasi wa Trump moja kwa moja, aliwaambia kwamba wanapaswa kuacha kuwaona wapinzani kama maadui.
Tuna nafasi ya kurekebisha nchi hii, kujenga nchi yenye maendeleo. Nafahamu fika tunaweza kufanya hivyo. Nafsi za Wamarekani wengi zimeangamia kwa sababu ya korona. Lazima tulirekebishe hili. Nchi hii imekumbwa na migogoro mingi inayosababishwa na ubaguzi wa rangi, na ni wakati mwafaka wa watu kama hawa kuwa na nguvu.
Mipango mingine ni katika hali ya kubadilisha baadhi ya maamuzi yaliyochukuliwa na utawala wa Rais Donald Trump. Kwa mfano, anasema atabadilisha uamuzi wa kujiondosha kutoka shirika la afya ulimwenguni WHO, atamaliza marufuku ya kusafiri kwa raia kutoka nchi saba za Kiislamu na pia atarejesha sera ya enzi zile za Rais Barack Obama ya kuwapa hadhi wahamiaji wasio na hati ambao waliingia Marekani wakiwa watoto.
Yeye na makamu wake wa rais mteule Kamala Harris wamezindua wavuti mpito wakisema kwamba timu kazi yao pia itazingatia uchumi, kukabiliana na ubaguzi wa rangi na mabadiliko ya hali ya hewa. Hata hivyo, mpinzani wake kutoka chama cha Republican Donald Trump aliyeshindwa kutetea kiti chake anasema kwamba hakubaliani na matokeo yaliyompa ushindi Joe Biden na atafungua malalamiko ya kisheria kuhusiana na matokeo ya majimbo muhimu. Bwana Biden yeye anaendelea na mipango yake ya kuchukua madaraka mnamo Januari mwaka 2020. Nazo ripoti za vyombo vya habari nchini Marekani zinasema kwamba kumekuwa na mpasuko ndani ya chama cha Republican kuhusu matokeo yaliyoonyesha ushindi wa Joe Biden, wengine wakikataa kukubaliana na ushindi huo. Lakini rais wa zamani kupitia chama hicho cha Republican George W. Bush alimpongeza Bwana Biden kwa ushindi wake, akisema watu wa Marekani wanaweza kuwa na imani kwamba uchaguzi huo ulikuwa wa haki na matokeo yake yalikuwa wazi. Pia alimpongeza Bwana Trump kwa vile alivyochuana na mwenzake Joe Biden. Nayo mataifa kama China na Urusi yanasema kwamba wanasubiri mpaka pale matokeo ya uchaguzi huo wa Marekani yatakapotangaza rasmi kabla ya wao kutoa msimamo wao.
Shukran Skola Kisanga kwa taarifa hiyo. Sasa ili kupata tathmini zaidi kuhusu hali ilivyo nchini Marekani baada ya Joe Biden kutangazwa kama rais mteule, tunaungana kwa njia ya simu na mchambuzi wa siasa za Marekani Jonah Ondieki. Ondieki, karibu katika toleo la leo. Kwa sasa ni nini kinafuata baada ya Joe Biden kutangazwa kama rais mteule na Donald Trump kupinga matokeo hayo?
Asante sana. Kwa sasa ni shughuli nzima ya kupanga jinsi ya kuhamisha mamlaka kutoka kwa serikali ya Trump hadi kwa serikali mpya ambayo itaongozwa na Joe Biden. Hilo litaendelea hata ingawa kumekuwa na hayo huo upinzani wa Trump kwamba hajashindwa, hilo litaendelea. Siku ya mwisho ya Trump kuwa ofisini ni tarehe 19 mwezi wa kwanza ama mwezi wa Januari 2021. Hilo inategemea kwamba ataondoka mamlakani ili Biden aingie serikalini.
Je, ikiwa Trump ataendelea kushikilia msimamo huo wa kukataa matokeo, itarajiwe utawala wa Marekani itaathiriaje utawala wa Marekani?
Litakalofanyika tu ni migawanyiko. Vile umesikia tayari kumekuwa na migawanyiko ndani ya chama cha Republican ambacho sasa ndicho kinaongozwa na Trump. Mpaka sasa kwa mfano hatujamsikia Mike Pence akizungumza chochote. Kuna wale ndani ya chama ambao wamempongeza tayari, na halafu ikiendelea hivyo ni kwamba iwapo atakatalia mamlakani vile anavyosema sasa, Joe Biden tarehe 20 Januari atakuwa ni rais ambaye ana mamlaka ya urais, na kwa hivyo anaweza akaagiza chochote kufanyika, ikiwemo na kufanya kuagiza kwamba Secret Service, wale walinzi wa rais, waweze kumwondoa White House, na hilo linakubalika kikatiba Marekani.
Katika historia ya Marekani, je, kumewahi kuwa na rais aliyeshindwa katika uchaguzi wa urais lakini akajaribu kushikilia mamlaka jinsi tunavyoona na Rais Donald Trump?
Hapana, hakuna rais yeyote wa Marekani ambaye amewahi kukatalia mamlakani. Trump ni rais ambaye ana sifa za kipekee kwa njia nyingine, sifa ambazo za kipekee kwa njia hasi kwa mtazamo wangu, kwa sababu kuna mambo mengi amekuwa akionekana kwamba anayafanya kwa njia ambayo haitarajiwi ama haitegemewi na Wamarekani na ulimwengu. Hili alilolifanya kwa mfano halikutarajiwa kwamba taifa lililoendelea kwa njia ya kidemokrasia ambalo ni kielelezo, kuna rais ambaye angeshindwa kwa njia ya kura kama hii alafu akatae kwamba matokeo yako mazuri. Kwa hivyo hapaja tofauti yeyote ambaye amewahi kukataa kwamba ameshindwa akiwa ameshindwa kwa kura ambazo ni za Electoral College na zile maarufu za watu wote.
Uchaguzi uliokamilika unaiweka wapi demokrasia ya Marekani ikilinganishwa na mataifa mengine duniani?
Mimi naweza nikasema kwamba hili limekuwa ni funzo kubwa sana. Kwanza naweza kusema kwamba demokrasia imeshinda hatimaye. Ni vigumu sana rais ambaye ako madarakani kushindwa kwa njia halali na kubali, hata kwamba si kushindwa, yani kukubali kwamba ile mifumo ya upigaji kura na kuhesabu kura kwa tume za uchaguzi kwenda kwa njia nzuri na kushindwa kabisa na kukubali hilo si jambo ambalo linafanyika. Kwa hivyo lililotokea Marekani kwamba demokrasia imeshinda hatimaye, kwa sababu Joe Biden kwa kweli alishinda kabisa kabisa zile kura, lakini pia linatupatia fursa ya kuruhusu mifumo ile ya kisheria kufuatiliwa, vile amesema kwamba atakwenda kukata rufaa kwenye mahakama ambayo tayari ameweka majaji wake. Tunatarajia kwamba kutakuwa na mambo mengi tu kuanzia sasa mpaka Disemba na Januari.
Kwa tuone kwamba wale majaji watafanya nini. Kwa hivyo huu ni mtihani wa demokrasia kwamba yani kuanzia uchaguzi mpaka mambo ya mahakama ya juu mpaka mahakama ya upeo, tuone kitafanyika nini. Lakini nafikiri Marekani itakuwa ni kielelezo kikuu kwamba demokrasia inafanya kazi. Lakini pia ni aibu kwa Marekani kwamba taifa ambalo viongozi wake kwanza wizara ya mambo ya nje ambayo inahimiza mataifa haswa ya Kiafrika kukubali demokrasia na ile will of the people, yani ule uchaguzi wa wananchi. Hiyo inaonekana kwamba mara hii rais mwenyewe anakataa lile wao wamekuwa wakishinikiza mataifa ya Kiafrika hata kuyatilia vikwazo. Kwa hivyo hiyo ni aibu, lakini hatimaye nafikiri demokrasia ndio itakuwa mshindi katika mchakato mzima huu.
Shukran sana Ondiek kwa wakati wako.
Naam, ni John Ondieki huyo akitupatia taswira ya jinsi hali ilivyo Marekani baada ya Joe Biden kutangazwa kama rais mteule. Kumbuka, kwa taarifa za kina kuhusiana na uchaguzi wa Marekani, uchambuzi wa kina, nenda katika mtandao wetu bbcswahili.com. Pale utapata maswali mengi tu yanayojibiwa baada ya uchaguzi huo wa Marekani, ikiwemo nini kinafuata na ni viongozi gani ambao tayari wameshampongeza rais mteule Joe Biden. Ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawia na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia: aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ameachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kutoroka Tanzania kwa madai ya kuhofia maisha yake. Kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zimeanza rasmi hii leo, na polisi nchini Kenya wamewakamata watu wasiopungua 1000 kwa kupuuza itifaki za kuzuia kuenea kwa korona, wakati ambapo nchi hiyo inakabiliwa na ongezeko la maambukizi ya virusi hivyo.
Naam, karibu msikilizaji, tusonge mbele. Kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zimeanza rasmi hii leo. Wagombea 11 akiwemo Rais Yoweri Museveni wana siku 63 za kuomba kura kwa wananchi. Wagombea hao wamesambaa katika kanda zao zote za taifa hilo, ambapo Rais Museveni ameanzia kanda ya Luwero alikoanzisha harakati zake za kupambana na utawala mwaka wa 1080. Kama anavyoripoti mwandishi wetu Isaac Mumena akiwa Kampala.
Firimbi imepulizwa. Kampeni za kugombea kiti cha urais nchini Uganda zimeanza leo Jumatatu. Chama tawala cha NRM kimetangaza ratiba yake imeanza na mkoa wa Kati na baadaye kaskazini mwa Uganda. Katibu mkuu wa chama cha NRM Kasule Lumumba ameelezea.
We shall have a meeting of the leaders of the greater.
Tutakuwa na mkutano wa viongozi wa Luwero inayojumuisha Nakasongola, Luwero na Nakaseke. Mkutano huo utafanyika sehemu ya Kaumu. Baada ya hapo, mgombea wetu atazungumza na waandishi habari majira ya jioni.
Shall have a press conference at 7 p.m.
Chama cha Dr. Kizza Besigye cha FDC ambaye mwaka huu mgombea wake ni mhandisi Patrick Amuriat Oboi wameanza kampeni wilayani Soroti mashariki mwa Uganda. Ameondoka leo mjini Kampala akielekea Soroti kwa njia ya barabara. Njiani wilayani Jinja, wafuasi wake walizuiwa na jeshi la polisi na kupigwa moshi wa gasi. Huku mpinzani mkuu wa Rais Museveni katika uchaguzi wa mwaka huu msanii Robert Kyagulanyi wa chama cha NUP na wao walipanga kuanza kampeni zao mkoa wa Buganda, lakini kutokana na mwingiliano wamepewa ratiba na tume ya uchaguzi leo kuanza kampeni kesho mkoa wa West Nile, kama anavyoelezea mbunge Nabesha John.
Hata sisi tulikuwa tumepanga tuwe Central, na hiyo ndiyo imeleta harmonization ifanywe. Tuko tayari zaidi, sababu tuko na sehemu nyingi zaidi za kutembea, so inabidi tuanze immediately. Tumemaliza launch manifesto yetu, kampeni zenyewe zinaanza exactly kesho. Unajua program imekuwa submitted tayari, so inatakikana harmonization na Electoral Commission. Najua itakane kutana na wenzetu presidential candidates wengine.
Mgombea wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi amefanya mkutano na waandishi habari mapema leo asubuhi na kufahamisha kuwa ameanza safari zake ya kwenda mkoa wa West Nile.
All the people of Uganda and East Africa, tunakuja, tuko barabarani.
Mgombea mwingine Jenerali Mugisha Muntu wa chama cha ANT ameanza mjini Kampala, kata ya Makindye, wakisubiri kwenda mikoani, kwani wana siku chache kuanzia leo tarehe 9 hadi tarehe 12 Januari mwaka 2021 ambazo ni karibu siku 65.
Kati ya wagombea 11 wanaong'ang'ania kinyang'anyiro hicho, watano ni kupitia vyama vyao vya siasa na wagombea sita ni wa kujitegemea, akiwemo kijana mdogo wa umri wa miaka 24 John Katumba, na mwanamke pekee katika kinyang'anyiro ni Nasi Kalemba Linda ambaye anatarajiwa kuanza kampeni zake za uchaguzi baada ya siku 3 kutokana na msiba aliyoupata katika familia. Uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti na miaka iliyopita kutokana na janga la COVID-19. Hakutakuwa na mikutano ya hadhara kwa wagombea kuuza sera zao, hivyo wanaruhusiwa kufanya mikutano na watu wasiozidi 70, aidha kutumia vyombo vya habari kuuza sera. Wachambuzi wa siasa nchini wanatabiri ushindani mkali ni kati ya Rais Yoweri Museveni na msanii Robert Kyagulanyi wa chama cha NUP, huku wagombea wengine wakidaiwa kuwa wasindikizaji. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran Isaac Mena. Sasa tugeukie taarifa kuhusu watu wazee. Visa vya wazee kuuawa katika jimbo la Kilifi, pwani ya Kenya, si jambo jipya. Aidha, katika kipindi cha miaka 2 pekee zaidi ya wazee 150 wameuawa kwa madai ya kuwa wachawi ama washirikina. Lakini nini haswa chanzo cha mauaji hayo? Mwandishi wetu Roncliffe Odit amezuru kijiji cha Buni Kisimani, jimbo la Kilifi, ili kutupatia taswira halisi ya mauaji hayo.
Makaburi ndiyo yanayonikaribisha katika kijiji cha Buni Kisimani, jimbo la Kilifi, Kenya. Eneo hili limejaa vijana waendesha bodaboda, lakini unapotizama huoni wazee wenye mvi. Hapa katika jamii hii ya Mijikenda, kila unapotaja jina mzee, kiwewe kinawaingia, na ndio sababu nimefunga safari hadi hapa katika eneo hili ili kujionea.
Yendamba ni vi hunamrikira Mulungu nakoma na makwanyo kanywa kanywe.
Kila siku ya Jumatano wazee hawa wakati ya miaka 60 na 90 wanafanya kikao cha takriban masaa 4 ili kujuliana hali na kuzungumzia hali yao ya kimaisha.
Kuna kazi mpaka sundulwa la mjeni weshima yuna mafugurwa funafugurirwe aifugurwa
Ni mikutano ambayo imekuwa ikiandaliwa na hawa wazee wa kaya kwa miezi kadhaa sasa, tangu wenzao walipoanza kuuawa kiholela kwa kisingizio cha kuwa ni washirikina. Hapa nakutana na Bi Chirindo Chitsubi mwenye umri wa miaka 63.
Sijui maana wao ni ndugu.
Usidanganywe na kicheko chake, yeye ni mjane baada ya mumewe kuuawa kwa kisingizio cha kuwa mchawi.
Sasa hapo ndio sisi tulishangaa, maana huyu mzee niliulizwa hata na mapolisi kuwa huyu mzee mumeo ni mchawi. Nikaambia mimi kutoka niowe sijamwona hata siku moja mtoto yualia ati kuna nyuni, basi achukue vidawa muoshe. Sijaviona.
Mjane huyu anasema mumewe aliuawa na kakake, na japo alidhaniwa kuwa mchawi, yeye anaamini sababu kubwa ni kipande cha ardhi walichorithishwa na wazazi wao.
Maana wanashamba baba yao hivyo alivyokuwa amekufa. Sasa alikuwa wasema hawa watoto wafanye mchango, wakaite survey ije igawanywe ile shamba ili nao wapate kipande cha baba yao, lakini haijafikia.
Mita chache tu kutoka hapa ni kaburi la babake Mwakoyo Dzayo aliyeuawa mwaka huu.
Hiyo siku ilikuwa ni saa 4:30 Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 7 asubuhi. Siku ya hiyo Ijumaa nilimwacha mzazi wangu tukiwa tumeongea vizuri, nikatoka nikaenda kwa mkutano. Kurudi nikapata mzazi wangu ndio ameuliwa ama amemchinja babangu.
Aidha, Mwakoyo Dzayo pia anakiri kwamba babake aliuawa kwa kisingizio cha kuwa mshirikina, madai ambayo yeye anakana kabisa.
Sijamuona hata siku moja, kwa sababu mchawi ni yule ambaye pengine hata unaweza sema katika kizazi chake kuna mtoto mmoja pengine tuseme ni mlemavu, weza kupata pengine kuna kitu fulani ambacho kina ushuhuda ya kuwa huyu mtu yuko na dalili hiyo, lakini sikupata kitu chochote.
Sasa ukweli ni upi kuhusu mauaji haya? Kamanda wa polisi jimbo dogo la Rabai Fred Abuga si mgeni kwa mauaji haya.
Chanzo haswa ya haya maneno kulingana na uchunguzi wetu ni mambo ya mashamba, na unapata kwamba wale wazee wakongwe ndio bado wako na vyeti ya mashamba kadhaa. So wale familia, wale vijana ambao wamekuwa wajukuu na kadhalika, wajahusishwa kamili na hawana mashamba na hawana njia ya kukidhi maisha yao.
Lakini je, kuna chochote kinachofanywa ili kujaribu kupunguza mauaji haya? Mradi wa Communities Richer in Diversity unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya EU umeleta pamoja makundi kadhaa ya kidini ili kujaribu kutegua kitendawili hicho, kama anavyonieleza Hamisi Mwaguzo, mratibu wa shirika la Kenya Muslim Youth Alliance.
Hawa
Wakristo wanasema kwamba hawa wazee wa kaya ni wachawi, wazee wa kaya ni watu wa mashetani, wazee wa kaya ni wapotofu. Hawa nao wazee wa kaya wanasema hawa waokovu ama hawa watu wa kuhubiri, wao ndio wanachangia sehemu kubwa ya wao kuuawa. Kwa hivyo tukaona kwamba hapa kuna mushkil, kuna conflict between ya hawa washikadau watatu. Kwa hivyo tulikuwa na kongamano la kiimani la washikadau hawa watatu kuweza kuleta umoja wao.
Sasa wakati familia zilizopoteza wapendwa wao zikiendelea kuomboleza, wazee walio hai wanaishi kwa uoga wa kufumaniwa na kuuawa kwa kisingizio cha uchawi.
Kadiri tunavyoongea sasa, tuna mzee wetu wa kaya ya Chonyi yuko mochari Kilifi, lakini hata kwa boma letu kuna baba yetu mdogo alichinjwa asubuhi yenyewe, asubuhi tu saa 1:30, mzameke wa China, mama mdogo makutoka kwenda kwa mfereji kuchukua maji, akirudi tayari mzee amechinjwa.
Yendamba ni vi hunamrikira Mulungu na khoma na makwanyo kanywa kanywe achikanywa na makusikira kusina sikire ichikalani wa chirari.
Mkutano wa leo hapa Kayarabai umekwisha. Hakuna mzee aliyeuawa wiki hii. Tunaweza kupumua.
Laye mjeni weshima yuna mafugurwa funa fugurirwe aifugurwa makumwa mwana bumwe achibumwa ndarira matsozi geni mvula hiyo.
Na mwenzangu hapo Roncliffe Odit akituandalia makala kutoka pwani ya Kenya kuhusiana na wazee ambao wanatafutwa kutokana na uchawi. Roni, madafu yako wapi?
Mabuyu ndio nitakupatia.
Sawa.
Madafu itabidi wakati mwingine, ikuwa mzigo mzito. Na taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com. Lakini sasa kama ulivyosikia hapo awali, chanjo inayoweza kuzuia korona kwa angalau 90% imepatikana. Ni hatua kubwa katika kurejesha maisha kurudi kawaida, ingawa changamoto kadhaa bado zinasalia. Sasa chanjo hii inapatikana wapi? Inafanyaje kazi? Maswali matatu manne nataka kumuuliza Dr. Yubrin Moraa kutoka Kenya ambaye yupo nasi katika line zetu za simu. Dr. Moraa, habari za kupatikana kwa chanjo hii inamaanisha nini sasa kwa dunia nzima kwa ujumla?
Ya, bila shaka ni habari njema kwa ulimwengu, lakini tukumbuke kwamba ni kampuni nyingi zenye ziko katika mienendo ama ziko katika hali ya kuwa wanatafuta chanjo ama zinatafuta chanjo za kuwa zinaweza nufaisha ulimwengu katika janga hili lenye tumekumbana nalo wakati huu. Lakini labda habari hizi basi zinamaanisha nini? Zinamaanisha kwamba tumefika kiwango kenye chanjo zenye kampuni tofauti zinajaribu kuangalia kama zinaweza fanya. Tuna matumaini ya hii moja yenye naona imefika kiwango cha mwisho. Kumbuka chanjo zikitengezwa lazima zipitie stage tofauti.
Naam.
Stage ya kwanza ya kuangalia, na nafikiri katika janga hili la corona ilibidi stage zingine zirukwe kwa sababu ya dharura ya chanjo. Kwa hivyo tumepata moja angalau imeonyesha kwamba inaweza wezesha ule mwili wa mwanadamu kutoa kama venye watu tunasema kwamba kwa kimombo antibodies, na kwa Kiswahili tutasema kama kinga yenye itasimama ama itakuwa imesimama kupigana na viini wakati wote vitakuwa vinaingia katika mwili wa mwanadamu.
Dr. Yubrin, kila mtu anajiuliza sasa ni wakati wa kufurahi, chanjo imepatikana, tuache kufuata ile mikakati na itifaki zilizokuwa zimewekwa na wataalamu wa afya?
La, kumbukeni kwamba ni kampuni moja, na kama ni kampuni moja ni kama ukiuza mkate dukani, kama wewe peke yako ndo unatengeza huo mkate, inamaanisha kwamba utauza kwa bei ya juu. Na nafikiria kampuni ya kwanza yenye imeipata itajaribu zaidi kuwa watengeze faida ya kutosha. Kwa hivyo chanjo itakuwa bei ghali, na kumbuka sisi tuko katika bara la Afrika ambapo rasilimali zetu za kifedha si juu sana. Kwa hivyo kabla sisi hatujaipata ama hatujapewa kama msaada itachukua muda. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba sasa tulegeze kamba. Na hata pia hivyo kumbuka kwamba chanjo ukipatiwa utachukua muda fulani kabla upate yale manufaa ya chanjo, na hata ikija Afrika itapatiwa kwa watu, baadhi ya watu ambao labda wako katika uwezekano mkubwa wa kupata vile virusi. Kwa hivyo tusishangilie kwanza tuanze kulegeza kamba, tuweke kamba zetu pamoja, lakini tuwe na matumaini kwamba labda tunaweza basi kukumbana na hili janga ambalo tuko nalo wakati huu.
Tuwe na matumaini kwamba tunaweza kumbana, kwamba tunaweza tukapambana na janga hili. Asante sana Dr. Yubrin Moraa kutoka Kenya, anatupatia taswira ya jinsi hali ilivyo na jinsi hali halisia ilivyo wakati huu. Kumbuka Kama tulivyokutajia hapo awali ni kwamba wavumbuzi kampuni ya Pfizer na BioNTech ndio wamesema kwamba ni siku nzuri sana kwa wanasayansi na kila mtu duniani. Chanjo hiyo imefanyiwa majaribio watu 43,500 kutoka kwa nchi sita duniani na mpaka sasa hakuna wasiwasi wowote kuhusiana na usalama wao. Makampuni sasa yamepanga kuomba ruhusa ya dharura ya kutumia chanjo hiyo ifikapo mwishoni mwa mwezi huu. Kwa hivyo basi huenda mambo yakawa mazuri, lakini kama tulivyotaja, kila mtu bado ana jukumu la kuhakikisha kwamba yeye kama mtu binafsi anakuwa makini, anajilinda, anafuata ile taratibu, mikakati iliyowekwa na wataalamu wa kiafya ili kuendelea kuwa salama. Taarifa hiyo kwa kina zaidi katika mtandao wetu bbcswahili.com. Kwa sasa hatuna la ziada. Msimamizi wa matangazo haya Ann Ngugi, kwa niaba ya mwenzangu Lynace Mwashighadi. Kesho pia ni siku. Mimi naitwa Roncliffe Odit.